Naam, tunaendelea na sasa tuzungumze kuhusu hali jinsi ilivyo kwenye upatikanaji wa huduma za afya kwa wanachama wa NHIF na mifuko mingine pia ya bima ya afya, kwa sababu tuko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya, bima ya afya kwa wote. Kwa changamoto ambazo zimejitokeza hivi karibuni kwenye mabadiliko yaliyojitokeza kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kwenye kile kinachoitwa kitita cha mafao. Kitita cha mafao ni huduma ambazo zinapatikana kwa mtu ambaye ana kadi ya NHIF ama ni mwanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Huduma zile zimeorodheshwa pale na sasa kuna mabadiliko yametokea baada ya yale ambayo yalitokea kwa mara ya mwisho mwaka 2016. Sasa mabadiliko haya yameleta kukinzana kwa mtazamo kati ya NHIF na watoa huduma, hasa wale ambao ni wamiliki wa vituo binafsi. Lakini sisi tunaangalia changamoto hizi ambazo zimejitokeza, nini mzizi wake, na tutakukutanisha na wataalamu ambao tutazungumza nao ili kujua sasa kama taifa tunatoka vipi kwenye mkwamo huu na ni mambo gani ambayo yanaweza yakasaidia mifuko yetu ya bima ya afya ikawa himilivu, ikawa na matokeo yenye tija kwa wananchi wa Tanzania, hasa katika kutimiza ile ndoto ya kuwa na bima ya afya kwa wote. Kinachoendelea hivi sasa kwa NHIF na watoa huduma wa vituo binafsi ni mazungumzo ili wafikie mwafaka na wananchi pia wasipate changamoto kwenye hospitali wanapokwenda kutibiwa. Sasa tutajikumbusha moja kati ya taarifa yetu ambayo tulikuripotia hivi karibuni kuhusiana na kile kinachoendelea, lakini pia tutawasikiliza wananchi kwenye mikoa mbalimbali nchini tujue wanapoenda kupata huduma hizi za matibabu wanapata changamoto gani. Lakini kwa sasa hebu tukukumbushe kuhusu taarifa hiyo.
Mvutano kati ya wamiliki wa vituo binafsi vya kutolea huduma za afya na serikali sasa umepata suluhu. Wamiliki wa vituo binafsi kwa takribani siku 3 waliweka shinikizo kwa serikali wakigoma kutoa huduma za afya kwa madai matumizi ya kadi za NHIF yanawapa hasara kwa asilimia 10 hadi 30 baada ya serikali kutangaza matumizi ya kitita kipya ambacho kilianza kutumika Machi mosi ya mwaka huu. Hatua hii ilizua taharuki kwa wananchi, hasa wale ambao wanatumia kadi za NHIF kutibiwa katika vituo hivyo. Sintofahamu hii ilimsukuma Waziri Ummy kutolea ufafanuzi na kuwapa onyo wamiliki wa vituo binafsi, huku akiwataka kurejesha huduma na kuridhia mazungumzo baina ya pande zote mbili. Hatimaye leo mwenyekiti wa AFTA akatoa msimamo mpya wa wamiliki wa vituo vya afya binafsi.
Tumeamua kufikia maamuzi yafuatayo. Namba moja ni kurejea kwenye meza ya mazungumzo na serikali. Namba mbili ni kurejesha huduma za afya zilizositishwa kwa wanachama wa NHIF katika mazungumzo, wakati mazungumzo yanaendelea. Kuanzia Jumatatu na Jumanne ndio tutakaa, tutasema bwana, sisi mambo yetu ni haya, na wao watasema mambo yetu ni haya. Tutakaa tutazungumza, lakini na uhakika kwa mazungumzo ya ndani ambayo tumekaa tutafikia mwafaka. Hatutaki sisi tuendelee kupata hasara kwa muda mrefu, na pia NHIF na yenyewe haitaki endelee kupata hasara kwa muda mrefu. Kwa hiyo option moja hapo ni hiyo top up. Tutaizungumzia kuanzia kwenye mazungumzo yetu. Option yetu moja hapo itakuwa ni top up, kwamba kama gharama ni ndogo sana NHIF tunaweza kukubaliana top up, lakini top up itakuwa kiasi gani? Lazima tuwe na utaratibu ambao hautawaumiza wananchi. Top up ambayo ni fair, ambayo hata mwananchi haitamuumiza. Sababu ukiachia hivi hivi bila kuwa na control utakuta wananchi wanaumizwa sehemu nyingine.
Ni hatua nzuri kwa mustakabali wa sekta ya afya. Ni matumaini kuwa pande zote mbili zitafikia muafaka. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, hiyo ni taarifa yake ya Upendo Michael ya hivi karibuni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ni kutambulishe katika kuzungumza haya tunaye Dr. Heri Marwa. Sasa Dr. sijui niko sahihi ama vipi, utanirekebisha. Huyu ni mkurugenzi mkazi wa PharmAccess, shirika lisilo la kiserikali ambalo linajishughulisha na masuala ya afya. Karibu sana.
Asante.
Marwa. Asante. Lakini pia tunaye rais wa chama cha madaktari nchini MAT, Dr. Deus Ndilaha. Karibu sana Dr.
Asante sana.
Na tutaungana pia na Henry Samki. Huyu ni mmoja kati ya wadau wa afya, mtafiti pia ambaye amefanya utafiti katika eneo hili, yuko Morogoro hivi sasa. Tutazungumza naye muda si mrefu, ataungana nasi kwa njia ya mtandao. Lakini pia tutawasikiliza wananchi katika mikoa mbalimbali wanazungumziaje huduma ambazo wanazipata kupitia bima zao za afya. Lakini kwa kuanza, hebu tuangalie historia. Mimi binafsi nikijaribu kukumbuka miaka ya nyuma, namkumbuka Rais Ben Mkapa ambaye alianzisha jambo hili kwamba swala la bima ya afya, akaanzisha NHIF na mambo mengine kama hayo. Lakini hii mifuko pamoja na mifuko mingine, huu mfuko pamoja na mifuko mingine imekuwa ikitoa huduma kwa miaka kadhaa sasa. Hebu tupitishe katika historia, mwenendo umekuwaje na hapa tulipofikia hali ikoje? Marwa.
Na asante Goodluck. Labda nianze tu kwa kusema kwamba baada ya uhuru tulikuwa tuna mfumo ule wa kupata huduma bila kulipia unapoenda kupata huduma. Na ilikwenda mpaka baadaye kutokana na hali ya kiuchumi wakaanzisha ule mfumo wa kulipia kwa papo kwa papo unapoenda kupata huduma. Lakini kama inavyofahamika, mfumo kama huo unawafanya watu wasio na uwezo wa kulipia kuweza kupata huduma. Kwa hiyo katika kuangalia ndio mfuko wa kwanza ukaanzishwa, mfuko ambao uliitwa mfuko wa afya ya jamii CHF mwaka 98. Ulianzishwa kwa majaribio katika wilaya 10, na baada ya hapo kutokana na kufanya vizuri ukaanza kupelekwa nchi nzima.
Yes.
Sasa mwaka 2001 ndio sheria hii ya kuanzisha NHIF ilipoanzishwa. Na of course huwezi ukaongelea kuanzisha kwa NHIF kama ile ya jamii isingeweza kufanya kazi.
Yes.
Kwa hiyo NHIF ilipoanzishwa ikaanza kufanya kazi kwa watumishi wale wa public sector, watumishi wa umma, na baadaye ikaja kuongeza watumishi wa serikali za mitaa, na baada ya mafanikio ikaja ikaenda zaidi kwenye watumishi wengine kama jeshi la polisi, na kama tunavyofahamu hivi karibuni miaka 5-6 iliyopita wakaja kuongeza kwa watu binafsi kuweza kujiunga kwa mfumo wa vifurushi. Na ukiangalia tangu NHIF ilipoanzishwa baadaye ile sheria 2001 na kuanza rasmi baadaye, kwa mara ya kwanza kabisa walifanya mabadiliko ya hichi kitita pamoja na hizi bei mwaka 2016.
Ndio.
Na of course kwa sisi ambao tunafuatilia tunafahamu kwamba wakati ule ilienda very smoothly, hakukuwa na malalamiko mengi. Na ukifuatilia, ingawa sina takwimu rasmi, lakini nachokumbuka ukifuatilia hakukuwa na huu mpango wa kupunguza gharama nyingine na kuongeza nyingine, kwa sababu obviously kwenye huduma za afya mara nyingi kutokana na maendeleo ya teknolojia na utaalamu na nini, gharama huwa zinaongezeka, hazipungui. Sasa kwa mara nyingine tena, sasa tuseme hii ya tatu ndio imekuja kubadilishwa tena sasa hivi na ndio imeleta huu mgogoro ambao tumeusikia.
Yeah. Sasa yako mengi ambayo yameelezwa na wanachama wa wanaotumia NHIF, mabadiliko pamoja na mambo mengine, mabadiliko yaliyojitokeza ama maboresho yaliyofanyika kwenye kitita hiki cha sasa. Mara ya mwisho mabadiliko yaliyotokea mwaka 2016. Sasa hivi tumeona kuna masuala kama mtu ambaye anamiliki kadi ya NHIF atapata huduma zifuatazo: kujiandikisha na kumwona daktari, vipimo zaidi ya 350 vya msingi na maalum kama CT scan na MRI, dawa zote zilizosajiliwa na zinazoruhusiwa kutumika hapa nchini, huduma za kulazwa kwa daraja la kwanza au la pili kulingana na makubaliano kati ya NHIF na watoa huduma, upasuaji mdogo, mkubwa na wa kitaalam, huduma za afya ya meno, matibabu ya macho, huduma za mazoezi ya viungo, miwani ya kusomea kwa wanachama mchangiaji, matibabu kwa wastaafu na wenzi wao, vifaa saidizi, na kati ya huduma hizi zipo zile ambazo zinatolewa pia kwa kibali maalum. Kwa hiyo haya ni kati ya maboresho yaliyofanyika, lakini moja pia kati ya maboresho ni kupunguza kile kiasi cha fedha ambacho NHIF ilikuwa inalipa kwenye hivi vituo, kile kiasi cha fedha kwa ajili ya kununulia dawa, wakidai kwamba dawa zilizokuwa zinauzwa bei hiyo mwaka 2016 sasa hivi bei yake sokoni imeshuka bei. Kwa hiyo wanafanya mabadiliko kulingana na wakati uliopo. Tuliona chama cha madaktari mkizungumza pia kuhusiana na hili, lakini yote kwa yote, kwa jinsi mlivyotazama mchakato ulivyokwenda, kama chama cha madaktari ama kama rais wa chama cha madaktari, maoni yako ni yapi ama una lipi la kusema kuhusiana na mabadiliko haya?
Asante sana Goodluck. Ni kweli mwishoni mwa mwaka jana mfuko wetu wa bima ya afya NHIF ulileta mapendekezo ya kuwa na kitita kipya ambacho kitaanza kutumika mwaka huu.
Ndio.
Na sisi kama chama cha madaktari nafikiri tulikuwa wa kwanza kusema kuna maeneo tunafikiri hayako sawa, na tukasema haya mabadiliko ambayo yanataka kufanywa labda tungekaa mezani tukayajadili tukayaweka sawa, halafu tukaona namna ambavyo tunaweza tukaenda mbele na kupunguza hii sintofahamu ya mara kwa mara ambayo kumekuwa na mvutano kati ya NHIF na watu wa huduma. Na tuliingia hapo kwa tukiamini kwamba huwezi ukazungumzia huduma ya afya kwa maana ya hospitali bila kumzungumzia daktari. Na katika msingi huo basi tukapata nafasi ya kufanya mazungumzo na NHIF management.
Ndio.
Tukawaambia maeneo ambayo sisi kama chama cha madaktari tulikuwa tuna reservation zetu. Moja ya eneo ambayo tuliwaambia ilikuwa ni ada ya usajili na kumuona daktari. Kwa mapendekezo ambayo walikuwa wameyaleta, kuna namna walikuwa wamepunguza kutoka kwenye hospitali ya taifa na hospitali za kanda.
Ndio.
Na wakawa wameongeza kidogo kwenye hospitali za chini. Tuliwaambia hapa kidogo tuna changamoto, kwa maana kwanza ile hela sio hela ya daktari, lakini sisi kama madaktari ile tunaiona kama ni heshima ambayo daktari anapewa pande mgonjwa anapokuja kuja kumwona daktari.
Yes.
Kwa hiyo kuanza kuipunguza au kufanya namna nyingine yoyote tulifikiri sio sawa sawa, na tukawapa mpaka na mifano ya nchi nyingine za jirani. Tuliwapa mifano ya Kenya, tukawapa mifano ya Uganda, tukawapa mifano ya Rwanda, South Africa na Misri. Tukasema hebu tujilinganishe wenzetu consultation fee yao na ya kwetu, tuone kama tuna hiyo mandate ya kusema tuipunguze au tufanye kingine chochote. Hilo lilikuwa ni eneo moja. Eneo jingine ambalo tulifikiri lilikuwa linahitaji maboresho ilikuwa ni upande wa dawa. Na sisi tuliamini kwamba kuna nyakati NHIF kuna aina ya dawa walikuwa wanatoa kidogo, yani wanailipa kidogo, kuna dawa walikuwa wanailipa zaidi. Kwa hiyo tukawaambia waende sokoni wakaangalia the actual price ya dawa zao zote ambazo ziko kwenye package. And then wafanye marejeo waone ile ambayo wanafikiri walikuwa wanalipa zaidi wapunguze, ile ambayo walikuwa wanalipa kidogo kulingana na bei ya soko wapandishe. Hiyo nafikiri wakalichukua. Eneo jingine ambalo tulitolea maelezo ilikuwa ni eneo la procedure na vipimo. Tukawaambia vile vile kwamba sisi kama chama cha madaktari sio hatufanyi biashara, lakini kuna complaint huku kwa watoa huduma, na sehemu ya watoa huduma ni madaktari ambao ni wanachama wetu. Tukawaambia hebu mkaliangalieni hili swala, muangalie kama kuna namna mnaweza mkaangalia uhalisia wa hizi bei ambazo mnatoa na namna ambayo mnaweza mkaadjust kusuit mazingira ya sasa. Na eneo la mwisho kwa uchache sana ilikuwa ni eneo la tuliona kama NHIF alikuwa na mamlaka makubwa sana. Yaani yeye ni mpanga bei, yeye ndo anatoza, yeye ndo mlipa, yaani yeye ni bima, lakini ukifanya makosa yeye ndo anakuhukumu. Akasema no, lazima kuwe na mtu independent kwa maana ya regulator. Awepo regulator ambaye anamregulate huyu insurer na ambaye vile vile anamregulate huyu mtoa huduma. Kwa hiyo kama kuna dispute hapa katikati, kuna mtu wa kumuuliza, jamani, huyu mimi nimetoa huduma, gharama yangu ni hii hapa, lakini ukanilipa kidogo. Sasa unasemaje? Kwa hiyo tukasema lazima kuwe na regulator kwa maana ya TIRA, na hilo likachukuliwa. Kwa sasa baada ya majadiliano haya na Mheshimiwa Waziri nafikiri aliamua kuunda tume huru ambayo ilikuja sasa kutusikiliza sisi wote, kwa maana ya chama cha madaktari, AFTA na BAKWATA na sisi na wadau wengine, kusema jamani, nyinyi mnasemaje, tuendeje hapa? Na wakakaa wao kama tume huru wakafanya analysis, na ambayo ilikuwa ni tume ya kitaalamu, wakafanya analysis wakaja na mapendekezo. Sisi kama chama daktari tulipeleka hoja 10 kwenye tume.
Ndio.
Na napenda kusema hapa kwamba katika hoja zetu 95% ya tuliyoyasema tume iliyachukua. Of course sisi hatukuingia kwenye hiyo dialogue ya kudiscuss kwamba procedure iwe kiasi fulani, hii isiwe kiasi fulani, lakini tuliambia tume, naomba mwende kwenye uhalisia, na tuliamini hivyo, na ndo basis ya kusema sasa, hata juzi nilivyosema kwamba jamani, nafikiri hiki kitita kilivyokuja, tukiamini tume ni huru, sisi tunakiunga mkono hoja kwa sababu ya hoja zetu ambazo tulizipeleka, lakini still bado kuna maeneo tunaamini tunaweza tukakaa mezani tukadiscuss. Kuna complaint ya bei za procedure, bei ya vipimo. Nafikiri ni kitu ambacho tunaweza tukakaa mezani tuka. Lakini hoja yetu kubwa ilikuwa ni consultation na mabadiliko mengine ya kisera ambayo tume iliyachukua na ikayakubali.
Naam.
Naam.
Sawa sawa.
Sasa maboresho hayo ya kitita cha mafao kama ambavyo tulishuhudia yalianza Machi mosi ambayo ilikuwa ni Ijumaa, na kumekuwa na maoni tofauti pia. Tusikie baadhi ya wanachama kile ambacho wamesema, tukianzia kule mkoani Songwe.
Changamoto katika bima ya NHIF zipo. Hata mimi binafsi nishawahi kukutana na changamoto. Kwa mfano, kuna siku nilienda hospitali, katika vipimo ambavyo nilikuwa nahitajika kupima, kuna vipimo walinikatalia kupima kutokana na kwamba ile bima haikizi. Kwa hiyo niliondoka pale sijapata matibabu ambayo yanaeleweka kwa sababu ya bima yangu. Waliniambia kwamba kwa bima hii bwana, kwa kipimo unachokitaka haitawezekana. Na mbali na changamoto hiyo, lakini zipo changamoto nyingine nyingi. Mtu unaweza ukawa una tatizo, labda unachukua kila siku dawa za pressure, lakini siku ukienda unaumwa tumbo na kitu kingine, wanakukatalia kwamba bwana, hiyo serikali itashindwa kulipa. Kwa hiyo mbali na hayo, kwa kifupi, bima ina changamoto. NHIF changamoto bado ipo sana. Tulikuwa tunaomba serikali kama kuna uwezo kupitia Wizara ya Afya, hili mngeliangalia kwa umakini sana. Tunakutana na vitu vingi sana huko mahospitali tukienda kutibiwa na bima ya NHIF.
Kwa majina naitwa Stanley Mneglo Haonga, mkazi wa Mbozi, Songwe. Sisi hapa watu wenye bima ya afya, hususani sisi wenye bima ndogo, pale endapo tunaenda hospitali tunakuwa hatutendewi haki kwa sababu sijua shida ni nini. Tunakuwa tukifika pale tunaonyesha bima zetu, tutaenda tutahudumiwa, lakini labda mfano pale naenda kupewa dawa na naandikiwa dawa, niende kwa dirisha la mtu wa dawa, naenda kuambiwa hiyo dawa haipo. Nikiuliza kwa nini, naambiwa dawa na bima yako haikizi kufanya nini, kupata hii dawa, bima yako haikizi kupata hii dawa. Hizo ndio changamoto ambazo tunazipitia kwa sisi watu wenye bima ndogo za afya. Tena pia changamoto nyingine na tunaopitia sisi wenye bima ndogo za afya ni ile labda mimi na bima ndogo ya afya naenda pale hospitali na naonyesha bima yangu ya afya, naambiwa subiria pale, anakuja mtu mwenye bima ya afya kubwa atahudumiwa haraka kuliko mimi mwenye bima ya afya ndogo. Au anakuja mtu mwenye hela fedha taslimu, mimi hapa mwenye bima ndogo ya afya sihudumiwi haraka sana kama inavyotakiwa kama mgonjwa, kwa sababu ninakuwa na bima ndogo ya afya. Kwa hiyo kama hilo, kama kwa sisi wenye wananchi wenye uwezo wa chini, wa hali ya chini, tulikuwa tunaomba serikali tuzingatie kwa hilo swala la bima ya afya, kwa watu wenye hatuna uwezo wa kukata hizo bima kubwa za afya.
Ni maoni ya baadhi ya wanachama wa bima ya NHIF kutoka kule Songwe, na tumesikia kile ambacho wanapitia. Hii daktari, inaleta athari gani hasa kwa mgonjwa ambaye anakuja kwa lengo la kupima? Tumemsikia mmojawapo akisema baadhi ya vipimo anakosa, lakini hata dawa pengine ambayo daktari unakuwa umemwandikia anakosa, labda itamlazimu atumie nyingine.
Ni kweli, na hiyo ina athari ya moja kwa moja kwa mnufaika, kwa maana ya mgonjwa au client. Kama ameingia kwa daktari, daktari akaona kuna dawa fulani anatakiwa mgonjwa aipate, lakini ikawa haiwi covered na bima, then ile outcome ya ambayo daktari anataka ione kwa mgonjwa wake inaweza isionekane. Na hii ndo basis ya sisi kusema kwamba nafikiri bima inabidi wafanye review ya dawa zao na pricing, waone zile dawa ambazo walikuwa wana underpay, waongeze kiwango, kwa maana ya kwamba unajua mtoa huduma anasema ananunua dawa fulani kwa bei fulani, Anataka aiuze naye apate faida kidogo. Sasa kama bei ya manunuzi na bei ya ambayo bima wanatoa inapishana, kwamba bima analipa kidogo ukilinganisha na bei ambayo amenunulia, obviously hataitoa, na the best way ni kumwambia mgonjwa kwamba hii bima, dawa haiwi covered na bima yako, ukainunue. Kwa hiyo ina athari ya moja kwa moja kwa mgonjwa na outcome ambayo daktari angependa kuiona kwa mgonjwa wake.
Dr. Marwa, katika hilo hilo kuna wale ambao wamekuwa wakizungumzia masuala ya top up kwamba inawezekana gharama ambayo imeandikwa ama imeorodheshwa ya dawa isitoshee kile ambacho kiasi cha bima kinaweza kulipa na ikamlazimu mgonjwa kulipia kile kinachosalia ama kuongezea. Hii ikoje?
Unajua mifumo ya bima iko aina tofauti. Lakini labda niseme tu kwamba ukiangalia hicho kinacho tatizo lililotupelekea sasa hivi, tunajaribu kushughulikia dalili badala ya kushughulikia ile chanzo cha tatizo. Nakuja kwenye jibu lako. Sasa nasema hivyo kwa sababu ukiangalia mfumo wa uendeshaji wa bima una mambo mawili makubwa. Unaingiza kiasi gani, unatoa kiasi gani. Hiyo ndio itakuja kupelekea kujua kama mfuko wako ni himilivu. Ustahimilivu wa mfuko ukoje. Sasa kama tumemsikia mara nyingi Mheshimiwa Waziri amekuwa akiongelea kwamba NHIF imezidiwa inaelekea kufa. Sasa je, tunaangaliaje kwenye upande wa kinachoingia? Kinachoingia kwa maana ya kwamba NHIF kwa miaka 5 iliyopita wameongeza usajili kwa 1% tu. Na hiyo ilitokana na Mheshimiwa hayati Magufuli kulazimisha yale mabenki yenye ambayo serikali ina hisa wote wapeleke, mashirika ambayo serikali ina hisa waingize watumishi wao NHIF. Bila hivyo tungekuwa tumebaki 7% toka mwaka huko 2015 na ngapi. Kwa hiyo kama haikui, ina maana kuna tatizo kwenye hela inayoingia. Sasa upande wa pili ni upande ambako hela inatoka. Kwenye hela inatoka sasa, hapo ndio inakuja kuna mifumo mbalimbali ambayo unaangalia kwenye namna ya kudhibiti. Kuanzia kwanza kwenye kitita chenyewe unachotengeneza. Nitakupa mfano ukiingia kwenye mifumo ya bima za binafsi private. Wanakupa kitita lakini wanakuambia hichi kina kipimo chake, mwisho wake ni hapa. Ukiingia labda matibabu ya huduma za nje utatibiwa mpaka 500,000. Sasa maana yake ni kwamba kwa sababu kwenye ile bima za binafsi yani wewe ndio unajiamulia kwamba leo nilipe au nisilipe. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wale ambao ndio wagonjwa peke yake ndio wakaingia. Kwa hiyo ili kuzuia hiyo ndio maana wanaweka hizo limit.
Yes.
Sasa unapokuja na mfumo kama wa NHIF wa vifurushi au ile Total Afya Card, alafu unaifungulia kila kitu kimo, wakati mfumo wake wa kuandikisha unatumia ule mfumo kama wa private wa mtu kujichagulia mwenyewe, obviously una tatizo. Kwa hiyo mwisho unachotoa kitakuja kuwa kikubwa kuliko kinachoingia.
Kinachoingia.
Sasa tukija kwenye top up, mifumo ambayo inadhibiti matumizi kwenye kulipa iko ya aina nyingi. Kwa mfano kuna mifumo mingine ambayo inasema kwamba ili mtu uanze kulipia bima lazima uwe na kitu kinaitwa deductible. Yaani kwa mfano kama unaambiwa ili uanze kulipiwa bima kila ukienda kwenye kituo lazima shilingi 5,000 ya kwanza ya zile huduma iwe ni ya kwako. Mfano. Kwa hiyo kama ukienda pale ukifika pale bili yako ikiwa chini ya 5,000 maana unajilipia mwenyewe cash. Ikizidi 5,000 ndio bima inaingia na kuanza kulipa. Kuna mfumo mwingine ambao bima nyingi za Marekani kwa mfano zinatumia. Wenyewe wanakwambia kwamba ili bima yako ianze kufanya kazi lazima utumie, labda tuseme, natoa tu mfano kwa namba, labda utumie 500,000 kwanza. Kwa hiyo ina maana kila siku ukienda utatumia hela yako ya mfukoni mpaka itakapofika 500,000 ndio bima inaanza kufanya kazi. Alafu sasa mfumo mwingine ndio huo wa kusema sasa kuna top up. Kwa hiyo wenyewe wanaamua kwamba okay, shilingi fulani ukifanya utakuwa unaongezea shilingi fulani. Na mfumo wa mwisho ni wa percent. Kwamba kwenye kila bili yako ya ukienda kutibiwa 10% unaitoa mfukoni. Sasa hii mifumo yote inawekwa kwa ajili ya kudhibiti matumizi ya kiholela. Kwa sababu binadamu bila kutudhibiti tuna nature ya matumizi ambayo ni ya holela. Kwa hiyo mfumo wa top up sio mfumo mgeni, lakini Na nafikiri aliongea mwenyekiti wa chama cha AFTA alisema kwamba lazima uwe ni mfumo ambao una utaratibu.
After.
Sio kila kituo kinajiamulia. Leo amekuja Hilda, unamwambia top up ya kupewa dawa shilingi 100,000.
Yeah.
Akija Deus unamwambia wewe toa 50 kwa sababu ni daktari mwenzetu. Kwa hiyo lazima ule mfumo uwepo, lakini ni mfumo ambao lazima ujengwe kwenye price list, kwenye bei ambayo NHIF wanayo. Sio mfumo ambao unaamuliwa na mtoa huduma. Yes.
Sawa sawa, tunaangalia pia namna ambavyo sasa tutakuwa na mifuko ya bima ya afya ambayo ina tija na ambayo itakuwa sasa Watanzania wanaweza wakaitumia vizuri katika mchakato huo kupata bima ya afya kwa wote. Wananchi wamezungumza pia katika maeneo mbalimbali nchini wakizungumza changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia wakati wanapata huduma hizi kule Morogoro na vile vile kule Kagera. Tutasikia maoni yao kwa kile ambacho wamekizungumza, lakini kabla hatujawasikiliza Dr. Nilitamani pia tupate mapendekezo ya kitaalamu na bila shaka nyie MAT kama wadau muhimu, nyie kimsingi mnayo mawazo mengi sana ya nini cha kufanyika ili mambo yakae vizuri, kwa sababu nyie ndio mko mnatuhudumia tunapokuja kwenye hospitali na nyie ndio mnafahamu changamoto zilizopo, mnafahamu uhalisia wa hii field. Labda mmewahi kuchukua hatua yoyote ya kuja na tamko au mapendekezo ya kitaalamu kwa serikali hasa kwenye michakato yote hii inayoendelea kuboresha mifuko yetu ya bima ya afya?
Asante Goodluck. Ni kweli tumekuwa katika nyakati tofauti tofauti tukipata fursa ya kuongea na management ya wizara, NHIF na serikali kwa ujumla, na kuna maeneo ambayo tumekuwa tukiwashauri, na sisi bado tunaamini kwamba hatujafanya vizuri sana katika kuhakikisha asilimia kubwa ya Watanzania wanakuwa na bima. Leo tunazungumzia changamoto hizi ambazo zimejitokeza ni kwa sababu ni watu wachache sana wameingia kwenye mfumo wa bima. Tukitengeneza mfumo ambao watu wengi wakaingia kwenye bima, let's say 50
Asilimia 15 mpaka 25 ndo angalau wanatumia bima ya afya.
Actually waloingia kwenye mfumo wa bima mpaka sasa hivi tunapozungumzia ni asilimia 15. 8 ya NHIF na 7 ya hizi bima nyingine. Nchi hii ikifanikiwa kuingiza Watanzania kwenye mfumo wa bima kwa asilimia 50 tu, hatuwezi tena kukaa hapa tuje tuzungumze hizi changamoto, kwa sababu utaingiza watu wengi sana ambao sio wagonjwa, watawachangia wachache ambao ni wagonjwa, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tumeingiza watu wengi sana kwenye bima ambao ni wagonjwa, kwa wana
ambao pia wanatumia.
Watu wakichangia hakuna kinachobaki.
Yes, exactly. Anachangia kidogo lakini ana consume zaidi. Kwa hiyo ni wito kwa sisi sote tuhakikishe tunajiunga na bima za afya, tuongeze hii percent and then the rest will be history. Yani tutakuja kuzungumza vitu vingine hapa.
Tusubiri tuumwe ndio.
Yes, exactly.
Sababu dhana ya bima ni kuchangiana.
Yes.
Maana wewe usipoumwa utamchangia mwenzako naye apate huduma.
Na tusikie pia maoni kwa sababu tumesikia ya upande wa Songwe, tusikie wale wa Kagera nini ambacho pia wamesema juu ya huduma hizi hususan ambazo zinatolewa na wanachama wa NHIF.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Mary Festo. Leo tarehe 4 mwezi wa 3 nimefika kwenye kituo cha MFH kutibiwa, na mimi ni mnufaika wa bima ya afya, na huduma niliyoipata ni huduma nzuri tu, imelingana na shida yangu niliyokuwa nayo. Kwa hiyo huduma ni nzuri nikilinganisha na huduma ya nyuma. Kwa hiyo sikuona kwamba kuna tatizo lolote.
Huduma kule Kagera, akieleza kuwa kwa upande wake huduma zilikuwa njema. Tumsikilize mwingine naye kutoka huko huko Kagera.
Kama umetibiwa kwa bima, tuambie huduma zikoje baada ya kurejea.
Mimi naitwa Lucius Leonidas Mutayoba. Sasa hivi bima imekuwa na mabadiliko makubwa sana, ni mapungufu sana ambayo yatatuletea usumbufu sana. Kwanza mimi ni mgonjwa wa sukari na presha. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata madawa yote tukipewa na zile stiki za kupima sukari. Bima ilivyo katikati wakaziomiti wakazitoa. Leo hii nimerudi nimeambia kuna baadhi ya madawa, mimi nilikuwa nachukua madawa aina kama 5. Leo hii kama aina item kama 6. Leo hii wamenipa item 3. Wakaniambia kwamba item zingine mpaka niende government. Na sasa hivi umri wetu umeenda sisi wazee. Mimi nakaa kijijini. Wewe nitoke kijijini niende government nipange foleni nitoke saa 11 kama saa hizi, usafiri wa kijijini nautoa wapi? Utakuwa umeingia kula hoteli, utakuwa umeingia kulala guest ambayo inatuia ngumu. Kwa hiyo tunataka kama kuna marekebisho yatawezekana ndani ya serikali watufanyie hilo. Yangu ni yangu.
Edward, nimetoka Mafumbo, nimekuja hapa MFH kupata huduma. Kiukweli huduma zao zimeboreshwa, sio kama zamani, kwa sababu zamani tulikuwa tukija hapa tunakaa muda mrefu bila kupata majibu au madaktari muda mwingine kuchelewesha majibu, lakini kwa sasa huduma ni imerahisisha sana, yani ukiingia madaktari wapo wa kutosha, huduma unapata utakavyo na wanatambua matatizo yote kuliko hata zamani, sababu zamani tulikuwa tukija hapa, mfano sio wagonjwa wa masikio, macho, tulikuwa hatuwezi kupata huduma kwa wakati, lakini sasa hivi madaktari wapo wa kutosha na kweli tumenufaika. Asante.
Wewe ni mnufaika wa bima ya NHIF na umepata huduma?
Ndio, mimi nimepata huduma. Huduma zao kweli zimeboreshwa, sio kama zamani. Na tunashukuru kwa hilo.
Asante.
Asante.
Ya waliopata huduma, wanachama wa bima ya NHIF wakieleza hayo kutoka kule mkoani Kagera. Na tunaendelea hapa na mjadala kama ambavyo tulianza, na kama ambavyo pia Dr. Marwa ulieleza awali, uhitaji ukiwa ni mkubwa, na namna ambavyo mfumo ulivyo kwa sasa. Na unadhani tunaweza kujifunza vipi kutokana na mataifa ambayo tayari wakati sisi tunajiandaa kuelekea katika bima ya afya kwa wote, wengine ambao wamejaribu, wapo ambao wamefanikiwa, lakini wapo ambao pia walipatwa na changamoto. Kwetu tunaweza kujifunza nini ili kuweza kunusuru hali yetu?
Swali zuri. Nadhani tunapoongelea tunaweza kujifunza nini kwa wenzetu, ni vizuri pia kuangalia wenzetu ambao tunakaribiana nao, tunafanana nao kwenye kiuchumi, kiutamaduni na kijamii pia. Ukiangalia mifano ya karibu, kuna wenzetu kama Ghana, kuna wenzetu kama Rwanda, ingawa watu wengi hawapendi, wanasema ni nchi ndogo, lakini doesn't matter, Burundi ni ndogo, hawajafanikiwa chochote. Kuna wengine ambao nao wameanzisha kama Zambia.
Chochote.
Hawajafika walipofika Rwanda, ingawa nao ni wadogo kama Rwanda. Lakini kuna wengine Gabon ambao walijaribu wakaenda wameshuka chini. Kuna Zambia ambao wameanza wamefika kidogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwanza tunapokwenda kwenye bima kwa wote, kitu kikubwa cha kwanza kuangalia, tusichukulie bima kama chombo cha kuongeza mapato kwenye afya. Bima ni sawa, itaongeza mapato, lakini sio lengo lake kuu. Lengo lake kuu ni kufanya watu wengi zaidi waweze kufikiwa na huduma za afya. Na huo ndio mfano ambao tunaona wenzetu waliofanikiwa wametumia hivyo. Na naposema hivyo, na maana kwamba kwa mfano unapokuwa unaongelea hawa watu ambao ni wako kwenye sekta isiyo rasmi, usiseme kwamba jamani tutakusanyaje hela kwenye sekta isiyo rasmi. Sema kwamba jamani tutawafikiaje sekta isiyo rasmi nao wapate huduma za afya. Kwa hiyo ukishabadilisha hiyo mindset, ndio unakuja sasa kuangalia mfumo mzima wa serikali wa ugharamiaji wa huduma za afya. Tunafanyaje? Nitakupa mfano. Ghana wenzetu nao walikuwa kama sisi kwamba huduma za wajawazito ni bure.
Lakini walipoamua kwenda kwenye mfumo huu wa bima, wakasema kwamba wajawazito sasa hivi watapewa kadi ambayo itawagharimia miezi 12 tangu wamejiandikisha kwenye ujauzito, na huduma zinazopewa zikatengenezwa pale kitita cha ujauzito. Kwa hiyo akipewa ile kadi, sawa ni ya bure, lakini maana yake ni kwamba yeye anapoenda kupata huduma, yule mtoa huduma hatoi huduma bure, atalipwa na bima. Maana yake ni kwamba kwenye lugha za health finance tunasema umeongeza pooling ya bima. Kwa hiyo ule wigo unakuwa mkubwa ambao unawezesha kufanya watu wengi. Lakini cha pili, lazima tuangalie sasa wale watu ambao hawawezi kujilipia wenyewe wanaingiaje kwenye mfumo kama huu. Tutoke kwenye ule mfumo wa kusema watapata huduma bure, tuseme kwamba hawa watu watalipiwa. Mfano wenzetu Ghana wanatumia asilimia 2.5 ya VAT kwa ajili ya kulipia watu ambao hawana uwezo wa kujilipia. Kwa hiyo matokeo yake unafanya ule mfuko umekuwa mkubwa, na nafikiri ukitoa Rwanda ndio nchi ya pili ambayo ina watu wengi ambao wameandikishwa kwenye bima, asilimia 55.
Yes.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kujifunza, lakini kikubwa zaidi tunapoangalia sasa kwenye huu mfumo wa kwetu wa ndani, tunatumiaje maendeleo ya teknolojia kuhakikisha kwamba tunaongeza watu wanaojiunga, lakini pili tunapunguza gharama za kutibu. Unajua, kwa mfano mimi naweza niko hapa Tanzania lakini namlipia mtoto bima ya afya akiwa South Africa. Leo hii ukikaa hapa Tabata huwezi kujiunga NHIF.
Yeah.
Mpaka uende utafute ofisi yao ya mkoa ukajiunge. Lakini I can do it kumuandikisha mtoto ambaye yuko Afrika Kusini akapata bima akatibiwa mwaka mzima. Huo moja. Lakini unapokuja kwenye, kwa mfano unapotumia zile hela unalipaje? Tangu NHIF imeanzishwa mwaka hiyo 2001 mpaka leo, wameanza na wanachama 200,000, imeongezeka mpaka leo, mfumo wanaotumia kulipa watoa huduma ni ule ule, haujabadilika. Licha ya maendeleo ya teknolojia ambayo yanawezesha kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sasa ukiviangalia hivyo vyote kwa pamoja, ndio unaweza kujikuta kwamba unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sasa kwenye taasisi ya Benjamin Mkapa, kimsingi moja kati ya taasisi ambayo inaendeleza mawazo na fikra za Ben Mkapa kwenye masuala ya afya, mtu ambaye afanyia kazi nchi hii kazi kubwa kuweka mifumo ya afya ambayo inatumika mpaka hivi sasa na maboresho yake yakiwa yanaendelea. Tunaungana na Henry Samki ambaye yeye anafanya kazi katika taasisi hiyo kwenye kitengo cha uboreshaji wa mifumo ya afya. Mtafiti huyu pia ambaye anaifahamu vizuri eneo hili. Henry yuko Morogoro hivi sasa bila shaka. Habari za Morogoro Henry, karibu sana kwenye mjadala huu, japo unaelekea ukingoni, utupe mawili matatu. Karibu sana.
Asante sana na washukuru na imani mnanipata hapo studio.
Tunakupata vizuri na
Yes, lakini pia namshukuru Dr.
tumezungumza mengi.
Marwa amekuwa akieleza vizuri sana kwenye eneo la kitakwimu namna ambavyo tunafanya tunavyoendelea katika swala zima la bima ya afya nchini. Na labda mchango wangu mimi utajikita zaidi kwenye eneo la ni kwa nini tuna hii changamoto ambayo tunaiona sasa.
Ndio.
Na wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba hatupendi kuwa na changamoto za namna hii, lakini zinapojitokeza zinalisaidia taifa kutafakari zaidi ni namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha kile kilichopo. Na mimi nitaomba nijikite zaidi kwenye eneo la NHIF toka ilipoanzishwa mpaka sasa.
Ndio.
Ukijaribu kuangalia ukweli ni kwamba uwezo wake wa kuweza kupata wanachama wapya bado umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo kile kiwango ambacho tunachokikusanya, kile kidogo ambacho kinakusanywa na NHIF ndicho hicho hicho kinahudumia kiwango kikubwa cha wategemezi ambacho kinaendelea kuongezeka. Na labda tu tuseme kwamba inawezekana labda wakati wanafanya ile actuarial design ya namna ambavyo mfuko huu utakavyokuwa unakuwa, labda hicho ni kipengele ambacho bado nafikiri hakijafanyiwa kazi vizuri, kwa sababu ukumbuke kwamba wastaafu wanaendelea kupata huduma kupitia mfuko huu, so mwenza wake. Sasa itategemea ni kwa kiwango gani hawa wategemezi wataendelea kupata huduma katika huu mfuko. Kwa hiyo usipokuwa na mfumo mzuri wa kukuwezesha wewe kuwa na wanachama wapya wengi kwenye mfuko, maana yake ni kwamba kiwango chako cha fedha utakachokuwa nacho cha kuwahudumia wanachama wako kitaendelea kuwa kidogo, huku wanachama wakiwa wanahitaji zaidi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kama nchi sidhani kama tuna Chombo ambacho kinatusaidia kuregulate, kuratibu gharama za utoaji wa huduma za afya. Na ndio maana unaweza ukakuta labda vyombo kama AFTA ambavyo vinawasimamia watoa huduma wa sekta binafsi vinajitokeza na kusema kwamba sisi tunataka tusimamishe kwanza huduma mpaka ambapo mjadala wa vitita utakapokuwa umejadiliwa, umefikia mwafaka. Hii ni kwa sababu ukweli ni kwamba miaka inakwenda, gharama za vifaa tiba, gharama za dawa na hata teknolojia kama alivyosema Dr. Marwa, vyote vinaendelea kuwa expensive. Kwa hiyo tunasema zile gharama za kuendesha utoaji wa huduma za afya nchini zinaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo hatutegemei kwamba kiwango ambacho kimewekwa kwa ajili ya kugharamia huduma fulani ya afya itaendelea kuwa hivyo hivyo miaka nenda rudi, haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima pia hata kile kiwango ambacho sasa hivi wanachama walioko ndani ya NHIF wanakichangia, lazima na chenyewe kiweze kuwa adjusted kulingana na ukuaji au ongezeko la gharama za utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na chombo ambacho kitatusaidia kuregulate gharama, kwa sababu tunajua TIRA yeye haregulate gharama za utoaji wa huduma za afya, yeye ana regulate bima. Kwa hiyo lazima hapo tuwe na chombo ambacho kitakachotusaidia kuangalia kiasi sasa kati ya mlaji na mnunua na mlaji na mtoa huduma, ili kiweze kuwasaidia hata bima nao wasije wakajikuta kwamba wanaingia kwenye limbwi la kutoa la kulipia gharama fulani kiwango ambacho sio halisi, hakipo kwenye soko.
Sasa
ili kuweza kulinda.
Sasa umeibua hoja ya kwamba kiwango cha NHIF na mifuko mingine kupata wanachama wapya uwezo wao ni mdogo, na ni kweli ukiangalia takwimu hapa ni kwamba ni asilimia takriban 15 tu ya Watanzania ambao wanatumia bima ya afya, asilimia 8 tukiambiwa ndio ambao wanatumia NHIF. Yaani katika Watanzania wote asilimia 8 tu ya Watanzania ndio wanatumia NHIF. Sasa hii inaonekana pia inaleta mzigo kwa sababu NHIF inapata pesa kidogo na wategemezi wa mfuko huu ni wengi kulingana na kiasi ambacho kinapatikana. Kama mtaalam, unadhani nini wafanye ili waweze kushawishi wanachama wengine wapya kujiunga?
Okay, kuna njia nyingi za kuweza kukuza nafasi ya wanachama wengi kuweza kujiunga na mfuko huu. Jambo la kwanza ni kukubaliana kwamba serikali imeshaona hili kwanza ni tatizo kwamba wananchi wengi hawajajiunga na mifuko ya bima ya afya.
Ndio.
Na tayari tumetunga sheria ambayo itawezesha kuwa na bima ya afya kwa wote. Na tunaamini kwamba bima hii ya afya kwa wote pamoja na kwamba itakuwa inasimamiwa, itakuwa regulated na TIRA, lakini pia tuna utekelezaji wake utahusishwa moja kwa moja na NHIF. Kwa hiyo hii sasa ya kwanza ya kuweza kutumia kuwa na vitita ambavyo vitawawezesha wananchi wengi waweze kujiunga na bima ya afya. Kwanza wananchi waelimishwe, lakini pia waweze kutambua kwamba ni lazima waweze kujiunga na mifumo hii ya bima ya afya. Na hiyo iwe ni kitu ambacho kitasaidia sasa kwanza kuongeza ile wale wachangiaji kwenye hii mifuko. Hilo ni swala la kwanza. Kwa wananchi kwanza waelimishwe, lakini swala la pili ni lazima sasa hii sheria ambayo imepitishwa na bunge ianze kutekelezwa, kwa sababu isipotekelezwa maana yake ni kwamba bado wananchi watakuwa wanaona kwamba swala la kujiunga na bima ya afya ni swala la kihiari sana. Ni muhimu kwamba swala hili liweze kuchukuliwa, liweze kutekelezwa. Hilo ndio litawezesha wananchi wengi wajiunge na hii mifuko ya bima ya afya. Lakini pia NHIF na wenyewe watanue wigo wao wa vitita vyao ambavyo wanavitoa sasa hivi kuweza kuwashirikisha mashirika mengi zaidi na taasisi nyingi zaidi ziweze kujiunga na huduma ya afya na huduma ya bima ya afya inayotolewa na NHIF. Lakini jambo lingine la msingi kabisa ni kuweza kuwa na uboreshaji wa uchangiaji. Lazima tukubali kwamba asilimia ambayo inachajiwa kwa sasa hivi na gharama za utoaji wa huduma za afya zinaweza zisiendane. Na hicho kitu ambacho tutakiwa tukikimbie, kwa sababu tukikimbia huo ukweli tutajikuta kwamba tunaendelea kubaki kwenye ukusanyaji wa kiwango kidogo cha fedha ambacho hatutaweza kuendesha mfuko. Lakini jambo la mwisho ni uwekezaji ambao unafanyika hata na NHIF yenyewe. Lazima sasa waweze kuwekeza katika maeneo ambayo yanawezesha zaidi utoaji wa huduma ulio bora. Yaani tusiwekeze fedha zile za mfuko kwenye maeneo ambayo yatakuwa na ritani ya ndogo au ya muda mrefu. Nikimaanisha kwamba hizi fedha za wachangiaji huwa hazikai pale kusubiria mtu aumwe au augue.
Ndio.
Hizi fedha zinaenda kuwekezwa kwenye maeneo mengine ili ziweze kuzalisha faida na hizo faida ziweze kuwasaidia wale ambao wanakuja kupata changamoto ya kuugua. Kwa hiyo ni muhimu pia hayo maeneo pia kwa NHIF yatazamwe, kwa sababu tumekuwa tukiona taarifa kama za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akieleza kwamba NHIF maeneo ambayo inawekeza yanaweza yakawa na changamoto kwake na kuweza kusababishia mfuko hasara.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri pia hayo yakawa ni maeneo ambayo yatakao kuwa yanatazamwa vizuri, na naamini kwamba TIRA wako katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kushauri na kuweza kuhakikisha kwamba hii mifuko inawekeza katika maeneo ambayo yatakuwa yanaleta faida na hayatakuwa yanaletea hasara mifuko, ili mifuko iweze kuwahudumia wanachama wake.
Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa Henry amezungumza hapo kuhusiana na mzigo wa madeni na hasara ambayo kwa mfano NHIF inapata. Hivi karibuni pia tulisikia taarifa kwamba NHIF wanaidai serikali fedha ambazo ilikopesha serikali, na moja kati ya fedha ilikuwa ni zile za kujenga hospitali ya Benjamin Mkapa kule Dodoma. Lakini hilo naona pia utaka kuchangia, Marwa.
Ya, nilitaka kuchangia pale alipokuwa tunaongelea nini kifanyike kuongeza watu kujiunga.
Yeah.
Unajua tatizo la msingi ambalo wanalo NHIF ni kwamba wakati NHIF inaanzishwa, ilianzishwa kwa ajili ya watumishi wa umma. Na sasa kama ilianzishwa kwa ajili ya watumishi wa umma, maana yake ni kwamba muundo wake wa NHIF upo pale kwa ajili ya kusajili watu ambao tayari ni watumishi. Na ndio maana ukienda pale unakuta kuna watu wanaitwa maafisa matekelezo, compliance officer, ili kufuatilia waajiri ambao hawaja comply. Lakini kwa hiyo wakati wanabadilika wanaanza kwenda kwenye watu binafsi, mashirika binafsi, muundo wao bado umebakia ule wa zamani wa kuweza kuattract mashirika ambayo ni ya umma ambayo ni lazima. Sasa hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinawakwamisha, kwa sababu mimi nina bahati ya kufanya kazi kwenye kampuni ya bima ya binafsi.
Yeah.
Huwezi ukafikia watu kwenye nchi kubwa kama ya Tanzania bila kutumia mawakala. Nimetolea mfano hapa kwamba ukitaka kujiunga leo NHIF huko hapa Tabata ofisini hapa Azam, ni lazima utoke hapa uende mpaka ofisini kwao. Lakini kwenye private unaweza ukakaa hapa ukaingia kwenye simu yako, ukaingia kwenye website yao ukajiunga. Kwa hiyo ni lazima mabadiliko ya kimuundo kwanza yatangulie, halafu muundo ukishabadilika ndio unaweza ukaja ukafanya mambo mengine ambayo alikuwa anaongelea Samki.
Ni kimfumo.
Na mimi naamini hivi hivi bila hata sheria kupitishwa. Sina maana kwamba hawajafanya kazi ya kutosha, lakini nasema bila muundo kupitishwa, kwa imani yangu wangeweza kufikia 20% ya Watanzania wakajiunga na NHIF, kwa sababu kitita cha NHIF ni kitita bora kuliko vitita vyote vinavyotolewa na bima hapa Tanzania.
Na kina uhalisia wa maisha ya Watanzania, hali za maisha.
Yes.
Dokta.
Na maoni yako Dr. Dennis Deus?
Yes, na mimi nitaka nichangie kidogo kwenye eneo hilo ambalo tunasema hatujaingiza Watanzania wengi kwenye mfumo wa bima. Na tunaelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Bahati mbaya kuna kitu ambacho hakisemwi. Kwenye nchi ambazo wamefanikiwa kama Rwanda na Ghana, kuna ulazima fulani waliuweka kwa wananchi kwamba wewe unataka kufanya biashara ya bodaboda kwa mfano, lazima uwe na bima ya afya.
Ndio. Kwa sababu tunajua kazi yako hii ni riski.
Yes, iko riski. Kwa hiyo unaona sasa kwenye hii sheria ambayo tumeipitisha tumepunguza punguza sana ulazima na tumeenda hasa kwenye demokrasia. Kwa hiyo yamkini inawezekana tusipate Watanzania wengi sana wakiingia kwenye bima, lakini kitu kingine ni kuna negative image ambayo jamii inayo,
Mtazamo hasi.
yes, na NHIF. Sasa hawa wa NHIF hawawezi wakaenda kwenye jamii wakaenda kuambia jamani mjiunge, wakati jamii inawaona kama kidogo wana wasiwasi nao. Kwa hiyo tumewaambia mara nyingi sana kwamba tumieni uzuri ambao watu wa afya, kwa mfano madaktari, jamii bado ina imani nao. Yaani mimi nikitoka hapa nikasema naenda kuongea na wananchi, lese nikazunguka kwenye mashule, nikamwambia jamani, wazazi, watoto, naomba muingize watoto wenu kwenye bima. Chances kwamba wazazi watacomply kwa sababu daktari kasema ni kubwa zaidi ukilinganisha na NHIF.
Ni kubwa.
Wangetuma mwakilishi kwenda kusema kwa anasema hawa si tunawajua.
Kwa nafikiri tutafute modality ambayo tupanue uwigo wa watu ambao wanaweza wakahamasisha, wakapeleka elimu kwa jamii ili jamii kubwa zaidi iingie kwenye mfumo wa bima ya afya, na vitu vingine sasa vitakuwa vitajisoti wenyewe.
Yes.
Naam, tuende kwake Henry wakati tunamalizia kama ambavyo umesema, wakati huu ambapo bado mchakato wa mazungumzo unaendelea, maoni yako ni yapi hasa katika kufikia hilo? Naona mtandao umekatika, lakini pale ambapo utarudi basi tutaweza kusikia kutoka kwake, lakini katika hilo hilo pengine tusikie kutoka kwenu, tukianzia kwako Dr. Marwa.
Yeah, mimi nadhani kikubwa kwanza lazima kila mtu akubali, kwa sababu kwenye majadiliano kuna ile sema give and take, kuna ile mimi natoa ya kwangu na yani isiende kwamba mtu mmoja yeye anaenda ameshikilia cha kwake lazima kipite chote. Kwa lazima ifike mahali kwamba kila mtu akubali kutoa baadhi ya vitu kwa upande wake. Lakini kitu kingine cha pili ambacho wanaweza wakafanya katika wakati huu ambao kuna matatizo, kuna kitu ambacho mara nyingi hakiongelewi sana. Unajua hospitali za serikali zinapata tunaita subsidy. Subsidy si kwa Kiswahili ni Ruzuku.
Ruzuku.
Ruzuku inakuja kwa maana ya mishahara anayopewa daktari na wafanya na watumishi. Ruzuku kwa maana ya kwamba dawa ambazo wanapata kupitia bohari ya madawa, na vile vile ruzuku ya vitu vidogo kama majengo yanavyoongezwa na nini. Ni tofauti na private. Kwa hiyo kama kuna ulazima, kuna uwezekano wa kuangalia basi sehemu fulani ya gharama hii ambayo NHIF wanailipa serikali, amini wanalipa vituo vinavyoenda kwenye vituo vya serikali, ipunguzwe kwa asilimia fulani ambayo ndiyo iwe fidiwe na ile ruzuku ambayo serikali inatoa pale. Kwa hiyo maana yake itakuwa ni kwamba serikali inatoa ruzuku kwa NHIF kupitia mishahara na nani ambayo inalipwa huko. Kwa hiyo kwa maana hiyo itaweza kuwasaidia wenzetu wa private waweze angalau kufikia zile gharama ambazo wanazo. Kwa hiyo nafikiri wakiangalia hivyo vitu viwili kwa haraka haraka vinaweza vikasaidia wakati tunaangalia sasa hiyo sheria mpya ambayo inakuja, ambayo kama ndugu yangu Samki alivyosema ni lazima kuwe na chombo maalum cha kuratibu huduma, gharama na huduma, wakati TIRA wao wanaratibu mashirika ya bima. Kwa sababu haiwezekani huduma ya msingi kama kufanya upasuaji wa kutoa mtoto kutokana na uzazi pingamizi, sehemu moja inachajiwa milioni 2, sehemu nyingine inachajiwa 500,000. Kwa hiyo lazima kuwe na hiyo namna ambayo kutakuwa na chombo kinachosimamia huduma za msingi, sio huduma zote. Huduma za msingi kuwe na bei ambayo ni elekezi.
Kwako Dr. Deus.
Naam, kwanza unajua huu mchakato huu mimi ninavyotizama ni kama uko barabarani. Unaenda kwa spidi sawa sawa, uko sehemu sawa sawa, lakini wale ambao mnaenda nao uelekeo huo, kila anayekukaribia na kupigia honi kukuambia kwamba kuna kitu hakiko sawa. Ni kweli kumekuwa na majadiliano na kumekuwa na give and take. Lakini baada ya kuwa kimetangazwa hiki kitita, kuna maeneo ambayo yamelalamikiwa hasa upande wa dawa na procedure.
Yes.
Kwa ni vizuri sasa wadau wote turudi mezani tukaangalie, jamani, kwenye haya maeneo ambayo tunayapigia kelele tufanyeje? Tukae pamoja tujadili, tuje na solutions. Na kuna kitu kingine ambacho nafikiri bahati mbaya nafikiri jamii haiambiwi. Ile kamati ya Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni ya kwake of course, ilikuja na mapendekezo 12. Na moja ya mapendekezo imependekeza kwamba wizara ifanye research kwa vituo binafsi, waone namna ambayo hivi vituo vinaweza vikapewa ruzuku. Ipo kwenye haya mapendekezo, na nafikiri hakuna mtu ambaye analipinga. Of course ni taarifa ya waziri, ni iko mezani kwake na hatutaki kuingilia. Lakini ninachotaka kusema kwamba ile kamati imekuja na mapendekezo mengi sana mazuri, mengine ni ya kisera ambayo yakitekelezwa yanaenda kututoa hapa tulipo. Kwa hiyo ni wito wangu tu ni kwamba wadau wote wa afya turudi mezani kwenye yale ya maeneo ambayo tunafikiri hatuko sawa sawa, tukayajadiliane, tukubaliane, tuone namna ambayo tunatoka. Hakuna namna kwenye dunia hii unaweza ukasolve matatizo yako kwa migomo. It is on a table. Kaa mezani bana, wewe unasema hiki, mimi nasema hiki, standard zinasemaje? Wakati mwingine tunaweka standard pembeni, tunakuja kwenye uhalisia wetu huku. That's the way tunaweza tukatoka kwenye mgogoro. Yes.
Sawa, nawashukuru sana, asante sana kwa kuja kuzungumza nasi. Tumepata mengi yenye manufaa kujua kuhusiana na namna ya kuboresha mifumo yetu ya bima ya afya, lakini pia namna ya kutanzua kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Asanteni sana na tunawatakia kila la heri.
Asante sana.
Naam, tunakamilisha hivyo kwa sasa katika Hoja Mezani, tukizungumza kuhusiana na hali ya upatikanaji wa huduma za afya hasa kwa wanachama wa bima ya NHIF. Tutarejea kuendelea nawe.